Ziza.
Ndio.
Ya, mimi ni mtumishi wa hapa, natumika hapa kwa Vunja Bei.
Loho. Oh, manake wewe hapa tayari ushaajiriwa hapa?
Yes.
Oh, sasa sisi tulikuwa tujajua majina unaitwa nani sana sana kwa faida ndugu msikilizaji?
Mama Sandra.
Mama Sandra, unafanya kazi hapa kwa muda gani? Ya, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Leo tumeweza kutembea hapa, channel yetu ya Muteba TV imeweza kufika hapa Ohio, na endapo tuna mawasiliano mengi sana na tumekuja kuoji, mambo ni mengi sana ambayo tunayo hapa. Lakini pia tuna dada yetu hapa atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, ataenda kusema kwa jina yake, alafu isitoshe kazi gani anaifanya na changamoto gani ambayo anapata kwenye kazi. Kwa hiyo ya kama mnavyosikia anakaribisha wateja na duka kubwa. Kwa hiyo tunakwenda na habari zetu ambazo tunazo hapa. Jambo.
Jambo.
Okay, majina unaitwa nani na unafanya kazi gani hapa Marekani?
Mi kwa majina naitwa Balongelo Abedi, kwa umaarufu naitwa kwa jina la Balo au Mama Gloria.
Sasa Mama Gloria, unafanya kazi gani hapa nchini Marekani na msikilizaji anapenda kujua na kuelewa zaidi kiundani?
Mi kazi yangu ni mfanyabiashara, nauzisha mamboga.
Oh, unauza mboga. Sasa mboga gani? Kwa sababu kuna watu wengi wanapenda wajue na address na kazi unayofanya, na kama mtu anataka kufungua anaweza kafanyaje kama hizo.
Mtoto ana support.
Nauzisha mboga tofauti tofauti, mboga mbichi, mboga kavu, mboga za kukaangwa, yaani ni aina nyingi za mboga ambazo tunauzisha.
Sasa kama hizi mboga unauza ngapi?
Hii hapa inaitwa ni mizinga, mizinga ya kukauka. Kwa hii hapa tunapima kwa kilo.
Kilo unawekaje?
Kwa sasa hivi kwa sababu tulikuwa na ofa hapo kwa nyuma, ofa imeshaisha. Kwa sasa hivi kilo ya mizinga ni 25, 25.
Oh, 25 mizinga kilo. Sasa kwenye kilo kunaingia kama vile mizinga mingapi?
Ni kufatana na ukubwa wa mizinga. Kuko mizinga ya kidogo inaweza ikaingia tatu, kuko ingine inaweza kuwa ni kubwa sana inakuwa mbili, moja na nusu, inaenea kilo.
Sasa kwa faida ya mtazamaji pale anakuangalia na anakuona, kwa sababu mara ya kwanza tumefika hapa, lakini kuna maswali mengi sana wameweza kuuliza ya kwamba kwa nini umetaja wateja wako wengine lakini wengine umeacha juu ya nini?
Kwanza wanisamee kwa kweli, mambo yalikuwa ni mengi, wanisamee. Kwa hapa kwa duka la Vunja Bei kunafika watu tofauti na watu wa state zote wanaemea hapa kwa kweli. Kuko wengine hawafiki hapa kwa soko kwenyewe, lakini wanatia oda zao, tunawapostia state mbalimbali, yani state zote za Marekani tunatuma mboga.
Sasa weye, kuna watu walisema watu wa Kanada ukuwataja vizuri au kuna masita ukusema, na kuna dukako nyingine ulisema kule au kusema address.
Kanada tunatuma mboga pia, lakini kwa kipindi hichi kwa sasa hivi Kanada hatutumi kwa sababu kule Kanada kuna mambo inaendelea habayaruhusu kutuma mboga. Yes.
Sasa haya mambo ndo anataka kujua sasa, ndugu msikilizaji, kwa sababu kuna mwingine yuko kule Kanada anahitaji atume mboga na alikuwa hajajua. Sasa hayo mambo ndo tunataka tuyajue.
Kule Kanada unajua nchi ziko tofauti. Huku ni Marekani na kule ni Kanada. Kila nchi ina mambo yake. Kule kwa sasa hivi posta ya kule bado imesimamishwa, haifanyi kazi na hatuwezi tukatuma mboga kwa sasa hivi. Tunasubiria wakiruhusu tutaanza kutuma mboga pia.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama hivi mnavyoona wateja wanashughulika hapa, wanachukua mboga ni nyingi hapa. Kwa hiyo kama unaishi hapa nchini Marekani, unaweza ukaagiza mzigo wako hapa kwa dada. Address ni ipi?
Kwa hapa Cleveland address ni 10015 Lorraine Avenue, Cleveland, Ohio, zip code 44111.
Kuna kitu kingine bali niuliza swali hapa wakati tulipanisha video yako ya kwanza kabisa hapa kwenye vyombo vyetu vya Muteba TV. Wakasema hivi, umesema kwamba kufungua maduka mpaka bibi na bwana baelewane. Baelewane kivipi? Ndio maswali ambayo tumeyapata na ndugu msikilizaji ameweza kusema tukuje tukuulize nayo hapa.
Okay, sawa. Unajua kwa kufungua biashara inakuwa inatakiwa maelewano na masikilizano. Kama mimi nilisema eti kwa kufungua duka inapaswa muelewane kwanza mke na mme. Unaweza kukutana mme iko na nani, sijui nitasema aje. Iko na vision yake, anataka kufanya business. Anataka kumwambia mke wake, labda mke apendi ile maidea bwana yake. Ndio kwa maana nilisema inatakiwa kwanza mke na mme muwe sambamba.
Kuna wengi wako sambamba lakini inashindikana.
Nitaweza nikawashauria ukiona bwana yako anakuambia mimi nataka kufanya kitu fulani, unabidi umsupport.
Au kama ni mwanamke anataka kufungua business yake, anakuja kwa mume wake, mume wangu mimi ndiko nataka kufungua business yangu moja mbili tatu. Unapaswa umsupport kama mume.
Lakini pia kuna habari nyingi zinazovuma hapa. Kwa faida ndugu yetu msikilizaji na mtazamaji, kuna wanawake wengi sana hawataki kuonesha pesa waume zao. Ya, hiyo nayo unasemaje?
Unajua kila mtu yuko na mtazamo wake, gisi anaishi ye na mume wake. Kuko mwingine anakuwa anamuonesha mume wake pesa, kuko mwingine hataki kumuonesha mume wake pesa. Hiyo sasa ni kufuatana na gisi wanaishi ndani ya nyumba yao. Hauwezi ukajua, kila nyumba ina siri yake.
Sasa kwa faida hiyo ya ndugu yetu msikilizaji na mtazamaji, sasa makosa gani hiyo, ni mbaya au ni mzuri? Kwa sababu unakuta mwanaume hataki kuonesha bibi yake pesa na mwanamke pia hataki kuonesha mume wake pesa. Kila mtu anafanya shughuli zake.
Hapo sasa mimi kama mwanamke utaweza kutana mme labda anamficha mke wake pesa. Mke naye atajisikia vibaya. Sasa mimi nimuoneshe mume wangu pesa na yeye anioneshe za kwake. Itabidi na mimi nifiche za kwangu. Kama ni shughuli mbalimbali inabidi sasa wasaidiane. Lakini kwa undani zaidi kwa kweli siwezi nikajua, kila mtu ana issue yake.
Wewe ufichake?
Hapana, mimi siwezi nikaficha mume wangu pesa. Yeah, anaziona anytime.
Kabisa. Juu kuna wengine wanawake kweli au wanaume unakuta wana shughuli kama hizi, biashara kama hivi, mwanamke anakuwa anachomola hela, ngoja na mimi nijenge kwetu polepole. Wao ufanye hivyo.
Hiyo ishakuwa ni business nyingine sasa.
Ndio tunataka sasa aha, dos.
Mimi nikitaka kujenga kwetu, nitamwambia mume wangu niko na haja ya hela. Unaweza ukanisupport au unaweza ukanisaidia, nitamsikiliza kisi atasema. Kama ataniambia sijakuwa tayari au subirie muda fulani, nitamvumilia. Sio eti kwa sababu niko hapa ndo nikuwe natia pesa pembeni natia, hapana. Nikiziweka pembeni ataniuliza hizi pesa zote za uko nazo unazitoa wapi? Na mimi sifanyi kazi na hapa tu ndo niko na kia kushinda. Si atajua niko namchukulia pesa hapa.
Sasa kwa wale ambao wanafanya hivyo unawaambiaje?
Kwa kweli wangeacha tu, wangeacha kwa sababu sio vizuri. Yeah, sio vizuri. Inabidi tu kama iko na haja na pesa anamwambia mume wake. Lakini eti sijui kwa sababu mume wangu ananiweka hapa, kwa hiyo sasa na mimi nilikuwa natoa toa nusu nusu, sio vizuri. Ni dhambi.
Okay. Dada, unaweza kujitambulisha jina lako?
Kwa majina naitwa Mama Sandra au nishachukua miezi 4.
Karibu.
Oh, hongera sana. Okay, una lipi la kuambia watu ambao wana mawazo ya kufungua?
Ya, wanaweza wakafungua kama wameelewana ama kama wamejipanga, maana kila kitu ni kujipanga.
Okay.
Ya, huwezi kulala na kuamka mara pu na ukafanya kitu, hapana. Ni kujipanga tu.
Okay. Asante sana, tunashukuru. Haya. Mama Vunjabei.
Abe?
Sasa channel ya Muteba TV wanataka wajue, unaweza kuwaambiaje wewe msikilizaji wa channel ya Muteba TV?
Unasema?
Watu wa Muteba TV unaweza kuambiaje?
Kwanza mimi napenda kuwashukuru sana kwa support yao, na pia tena wale ambao walisirika sikuwataja wanisamee kwa kweli, mambo yalikuwa ni mengi sana mpaka nikasahau.
Na tunawapenda.
Unajua Marekani iko na state nyingi sana. Siwezi weza kutaja moja mpaka 50, ziko nyingi sana. Naweza nikataja zile za mwanzo ambazo nimekumbuka, zingine zile sikukumbuka unakutana na najisahau. Lakini kwa ujumla kabisa state zote za Marekani wanatununulia mboga. Unaona? Hata kama afiki hapa sokoni tunampostia.
Okay.
Yeah.
So ndugu yetu wa Muteba TV afanye nini?
Akaribie.
Karibu pia na asante kwa support yako, kwa sababu na wewe unatoka mbali kutoka Kentucky hadi hapa, si jambo la rahisi kwa kweli.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa support yako na Mungu akubariki kwa kazi yako. Karibu tena na wateja wetu wengine, karibu karibu, tupo kwa ajili yao.
Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hapa tupo ndo wapi hapa?
Ohio.
Ohio hapa tumekuja kwa dada yetu hapa, anafanya shughuli nyingi. Usikose kusubscribe, like, comment kwenye channel ya Muteba TV au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Tuna mambo mengi sana ambayo tunayoyafanya hapa, lakini bado tunaendelea kabisa na mahojiano hapa. Tumefunga hili lakini tuko na mahojiano mengine ambayo tutakayoendelea na dada yetu pale. Ciao.
Asante.
Bye.
Karibu tena.
Ulisema utatoa kadi ya duka iko wapi?
Kadi za duka zile vile kisu kuyaka nikakwambia zinaisha, zingine ziko zinakuya ziafika bado.
Kila siku zina
Leo uliniuliza eti sijui uliniambia ile soko ingine sijui address gani.
Ya, ile soko ingine.
Rockford niliendaga iko siku moja, sijakariri address.
Okay.
Yes, sijakariri kabisa, lakini ni Rockford, Illinois.
Napiga simu.
Ya, asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Endelea kuangalia channel yetu ya Muteba TV, inazidi kuonesha kama unavyoona hapa tuko na wadada zetu, wana shughuli nyingi sana, wana kazi nyingi sana wanazozifanya hapa. Kuna mikebuka, kuna vitu vingi sana kwenye hii soko kama mnavyoiona, kuna kila kitu hapa. Kama unahitaji unaweza ukaja hapa, kuna unga ule pale, so kila kitu kipo, unga, masamaki, na ni duka kubwa sana, lina mambo mengi hapa. Kwenye channel hii ya Muteba TV tunazidi kusogezea kila kitu ambacho kinaendelea hapa kwenye duka hili la hapa Uwayo. Chao.